Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kuungana na mimi katika maombi haya ya siku ya leo. Umekuwa mmojawapo ya familia ya B.a Laurent, na leo niko mbele yako hapa kuja kuomba pamoja na wewe. Haya ni maombi ya pamoja. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wake wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wake wa pili, Biblia inasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Mstari wa 3. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaenda katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi nchi ya Mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Jina la Bwana Yesu libariki neno hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Maombi ya leo ni kuondoa roho ya kukata tamaa. Watu wengi sana wamekuwa na roho ya kukata tamaa. Kuna kitu ambacho unakitegemea, lakini umekuwa ukishindana na roho hii ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa ni vita ya kimawazo, ni vita ya kiakili. Unapoona una roho ya kukata tamaa ama kukata tamaa kumekuingia, ujue wewe una vita ya kimawazo ndani yako. Na lengo kubwa kabisa ya kukata tamaa ni kukurudisha nyuma ili usifikie hatima yako ama malengo yako. Watu wengi wameondoka kwenye ndoa zao kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Watu wengi wameondoka mashuleni kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa inapokuja kwa mtu inakuja kwa nguvu sana. Na roho ya kukata tamaa inapokuja kwa mtu inafanya kazi ya kumtenga mbali na ndugu zake na marafiki zake wa karibu. Inakutenga kabisa. Na watu wengi wenye roho ya kukata tamaa huwa ni watu ambao wanapenda kukaa wenyewe, hufanya maamuzi yao wenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Ukiona hivyo basi wewe ujue unatakiwa kuiondoa hiyo roho ya kukata tamaa. Tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wake wa pili. Ukisoma huku mwanzo, ukijaliwa kusoma katika sura ya 19 utaona vitu vizuri sana ukaimaliza yote. Lakini tunaona kwamba Eliya anaandikiwa waraka na mwanamke. Na mwanamke anatumiwa mjumbe kwamba nenda kamwambie Eliya. Eliya alipofikishiwa ule ujumbe ulikuwa wa ajabu sana. Mwanamke Yezebeli alisema, hakika yake naitaka roho yako ije kwangu. Eliya akasahau vile Mungu alivyofanya. Aliwaua watu 400, lakini leo hii anapambana na mtu mmoja. Kwa hiyo roho ya kukata tamaa huwa inakusaurisha mazuri aliyoyafanya Mwenyezi Mungu. Inakusaurisha kabisa kile ambacho Mungu ametenda kwako. Ndiyo maana unapokata tamaa, mpendwa, hakikisha kabisa kwenye maisha yako unakumbuka mambo mazuri aliyoyafanya Mungu. Eliya inafika kipindi Anajitenga na mtumishi mwenzie, anasema nisubiri hapa. Akasogea kwa mbele, na aliposogea katika mtetemo, maombi yake makubwa, alitamani kufa na akajiona yeye si mwema. Ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Kuna watu wengi wanatamani kufa kwa sababu ya changamoto ambazo wamekutana nazo. Inawezekana changamoto ya mahusiano, inawezekana changamoto ya kiuchumi, inawezekana changamoto ya watoto ni walevi, watoto ni makahaba, ndio maana umekata tamaa, umetamani bora ufe. Nimekuja kukwambia katika siku ya leo kwamba usife, bado una mwendo mbele. Haleluya! Jina la Bwana ibarikiwe. Wewe ni mwema, usijitamkie maneno. Kuna watu ambao wanajitamkia vibaya, roho ya kukata tamaa ikiingia ndani yako, unajiona wewe si wa thamani tena. Unaona dunia imekucheka, unaona dunia haikupendi, unaona ni mtu ambaye umedharauliwa kwa sababu tu ya roho ya kukata tamaa. Lakini katika siku ya leo tunataka tuiondoe hiyo roho, tuweke jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo likufungue, jina la Yesu likuweke huru, jina la Yesu likuponye, jina la Yesu likuuishe tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, rapa satirika sata. Kwa hiyo hii roho ya tamaa unatakiwa kuiondoa kwenye moyo wako na kwenye mawazo yako. Hebu nifuatishe maneno haya kabla ya kwenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, Yesu, ninakataa roho ya kukata tamaa. Yale niliyo yategemea ya kutokea na nimekata tamaa, hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa katika jina la Yesu. Nimewakatia tamaa watoto wangu, nimewakatia tamaa wadogo zangu, nimewakatia tamaa watoto wangu. Hiyo roho naikataa kwenye nyumba yangu, hiyo roho naikataa kwenye mji wangu. Katika siku ya leo ninaikataa hiyo roho, ninaiondoa kwenye mipaka ya mji wangu, kwenye nyumba yangu. Sitakata tamaa tena katika jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi ukimwambia Bwana, naondoa katika jina la Yesu Kristo. Omba mwenyewe hapo ulipo, omba mwenyewe hapo hapo ulipo, mwambie Mungu, ninakataa roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu, ninaiondoa kwenye mawazo. Hebu ondoa kwenye mawazo hii roho, naiondoa katika jina la Yesu. Ninaiondoa hii roho, roho ya kukata tamaa, ninaiondoa kwenye akili, kwenye macho, kwenye miguu, kwenye ufahamu. Hii roho ya kukata tamaa ninaiondoa kwa watoto wangu. Inawezekana umewakatia tamaa, hiyo roho iondoe kwenye familia yako. Inawezekana umemkatia tamaa watoto wako, hiyo roho iondoe katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa roho ya kukata tamaa, naiondoa roho ya kukata tamaa kwenye ugonjwa wangu. Hebu iondoe. Inawezekana umekata tamaa kwenye magonjwa ambayo ulio nayo, mwambie kuanzia sasa sitakata tamaa. Inawezekana ni mwanafunzi umekata tamaa kwa ajili ya masomo yako, hebu tamka katika jina la Yesu ya kwamba sitakata tamaa katika jina la Yesu. Hautakufa mwanamke. Elia Bwana alisema bora nife, mimi si mwema, katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu akamwambia endelea mbele katika jina la Yesu. Na mimi ninakwambia endelea mbele, endelea mbele. Ninakataa, ninakataa roho ya kukata tamaa kwenye maisha yako, kumeukatia tamaa uchumi wako. Ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa, ninaiondoa kwenye biashara yangu, ninaondoa kwenye biashara yangu roho ya kukata tamaa, ninaiondoa kwenye biashara yangu, ninaiondoa kwenye biashara yangu, ninaiondoa kwa watoto wangu. Hii Roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa ninaiondoa leo, ninaiondoa leo, unaiondoa leo kwa mke wangu, ninaiondoa hiyo roho ya kukata tamaa. Imekupelekea ukawachukia watoto wako, imekupelekea ukawachukia mme wako, ukamchukia mme wako, ukamchukia mke wako, ukachukia biashara yako. Nataka nikutamkie katika jina la Yesu, hebu iondoe, nami naiondoa, ninaiondoa kwenye mji wako, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Hiyo roho ya kukata tamaa ninaiondoa katika jina la Yesu. Ninatuma neno likakuponye wewe uliye mgonjwa, wewe uliyekuwa mdhaifu, katika jina la Yesu ninaiondoa hiyo roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaiondoa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naiondoa kwenye uchumi wako katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Be free now, be free now, be free now. Kila roho ya kukata tamaa ninaiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaiondoa hiyo roho, haina mamlaka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mtaji, kwenye nyumba, haina mamlaka. Hayo mawazo ninayakataa katika jina la Yesu. Hayatakutesa tena. Umekata tamaa kwa kutosha, umekata tamaa kwa kutosha. Hiyo roho ninaiondoa, hiyo roho ninaiondoa, hiyo roho ninaiondoa kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, kwenye mawazo yako, kwenye akili yako, ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaondoa hiyo roho, haina mamlaka kwako, haina uwezo kwako, haina uwezo tena. Haitakutesa mwanamke, haitakutesa binti, haitakutesa kijana, haitakutesa mzee, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, hebu kiri mwenyewe, kiri kwa maneno yako, mwambie kuanzia sasa sitakata tamaa, sitakata tamaa kwenye masomo yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, katika jina la Yesu. Sitakata tamaa kwenye biashara katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninatabiri, ninatabiri, kuanzia leo ninatabiri, sitokata tamaa, sitokata tamaa kwenye masomo yangu, kwenye biashara yangu, sitakata tamaa kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitakata tamaa. Na kutangazia ewe adui, na kutangazia ewe adui, kuanzia leo, kuanzia leo naanza mwanzo mpya, kuanzia leo naanza mwanzo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu isafishe mawazo yangu, isafishe mawazo yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa mimi ni mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Sasa unaweza ukaweka mikono yako miwili yote kichwani mwako. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, ninaondoa roho ya kukata tamaa kwenye biashara. Naondoa roho ya kukata tamaa kwa watoto. Naondoa roho yoyote ya kukata tamaa kwenye maisha yako. Kama kuna ugonjwa ninauondoa. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, be free now. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Upokee uzima. Upokee uzima. Upokee uzima. Upokee uzima kwenye figo, kwenye nyonga, kwenye mgongo. Upokee uzima katika jina la Yesu. Ninatabiri umepona katika jina la Yesu. Afya yako imepona, uchumi wako umepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai umepona. Kuanzia sasa umepona. Kuanzia sasa umepona. Kuanzia sasa umepona. Ulioko Ulaya, ulioko Kenya, ulioko Marekani, ulioko Tanzania, ulioko Mbeya, umepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema amen ya mwisho katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kifunike katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuhudhuria maombi haya. Unaweza ukafuatilia clip nyingine kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kuomba pamoja na Pastor B.a Laurent. Lakini kama unahitaji mahitaji kuwasiliana na mimi na mahitaji mengine, basi bonyeza sifuri, bonyeza na uandike kwenye simu yako kwamba 0765 91 56 04.
Katika jina la Yesu, Mungu akubariki sana na kutakia siku njema yenye baraka. Mungu akulinde na akutunze.